Mamlaka inatangaza rasmi bei elekezi kwa watumiaji wote wa umeme Zanzibar ambao wanapata huduma hii kupitia Shirika la Umeme Zanzibar. Bei zitakazoanza kutumika rasmi siku ya tarehe 20 Januari mwaka 2025. Waandishi wa habari, kila kundi litakuwa na bei zifuatazo. Z0 unit walikuwa wakinunua kwa shilingi 79 au tunaita bei ya nishati, sasa watanunua kwa shilingi 84 ambayo imeongezeka kwa shilingi 5. Kundi la Z1 ama Z1 bei ya nishati ama unit walikuwa wakinunua kwa shilingi 266, sasa watanunua kwa shilingi 280, imeongezeka kwa shilingi 14. Kundi la Z2 bei ya nishati walikuwa ama kwa unit walikuwa wakinunua kwa shilingi 206, sasa watanunua kwa shilingi 217, imeongezeka kwa shilingi 11. Na kundi la mwisho la Z3 ama Z3 bei ya nishati ama unit walikuwa wakinunua kwa shilingi 179 kwa kila moja, sasa watanunua kwa shilingi 178, imeongezeka kwa shilingi 9. Ndugu waandishi wa habari, bei hizi zinatoa punguzo la shilingi 190 kwa watumiaji wadogo ambao walikuwa wakilipa shilingi 480 kwa uniti kila wanapovuka matumizi ya uniti 50 kwa mwezi, ambapo kwa sasa watalipa shilingi 290 kwa uniti moja. Nitafafanua baada ya kutaja makundi, kila kundi linajumuisha watumiaji wa aina gani. Lakini pia mabadiliko haya kama tulivyokwisha kuyaona hayatahusisha tozo ya kutoa huduma ama service charge na bei ya mahitaji ya juu demand charge ambazo zitabaki kama zilivyo. Nadhani tumeona wakati nazitaja hapa, bei za service charge pamoja na demand charge zitabaki kama zilivyo. Kwa hiyo mabadiliko haya hayajahusisha eneo hilo. Kuna jambo la kuzingatia hapa mwisho tumeliona, tumejaribu kufafanua kila kundi linamaanisha kitu gani. Kwa kawaida wananchi anapoomba kuungiwa umeme na shirika la umeme ZECO anatakiwa kujazishwa fomu maalum. Fomu hiyo inakuwa unataja au unaulizwa mahitaji yako kwenye hiyo sehemu ambayo unaomba umeme. Kwa mfano utasema mimi nitatumia TV, nitatumia mashine ya kufulia, nitatumia pasi na kadhalika. Vifaa vile vinawasaidia wao kujua mahitaji yako ya matumizi ya umeme yatakuwa kiasi gani kwa mwezi, kwa maana ya idadi ya unit angalau unaweza kuzihitaji. Na ile ndio inawasaidia wao kujua wewe wakuweke kwenye kundi la aina gani. Kwa wananchi wengi ukiacha maalumu ambao mara nyingi ni wananchi wanaoishi vijijini, labda matumizi yao makubwa ni kuwasha taa, wanaingia kwenye kundi la Z0. Matumizi yao kwa mwezi huwa hayazidi unit 50 kwa kawaida. Mwezi mzima anatumia chini ya unit 50. Lakini wananchi na pia kwenye wananchi wa kundi hili wanaunganishwa katika msongo wa umeme kwenye njia moja ama 230 V. Voltage zake zinakuwa ni 230 pekee. Kwa hiyo hata yule aina ya umeme unaoletewa nao unakuwa ni tofauti na haya makundi mengine. Lakini kwa kundi la Z1, kundi hili linakuwa na wateja wenye matumizi ya kawaida ambao wengi wao ni wateja wa majumbani, wenye biashara ndogo ndogo, maduka, mabango na kadhalika. Hawa wanakuwa ni wateja waliounganishwa katika msongo mdogo wa umeme kwenye njia moja, sasa na wale wa mwanzo ambao ni volti 230 na njia tatu volti 400. Kwa hiyo inategemea, nadhani tunakuwa tunasikia single phase, three phase, sijui tunakuwa tunavisikia hivyo vitu. Kwa hiyo itategemea na umeunganishwa katika msongo upi. Kwa hiyo wanaingia kwenye kundi hili. Lakini mara nyingi matumizi yao ya unit kwenye kundi hili, matumizi yao ya unit yanaanza 0 mpaka 1500 unit, anakuwa average ndo anazozitumia kwa mwezi. Kwa ukiona matumizi yako yana range kwenye unit 70, 80, 100, maana wewe unaingia kwenye kundi hili. Hata unaweza kuwa unatumia 20, lakini wewe tangu mwanzo ulisema mimi nitakuwa natumia vifaa ambavyo vinaonesha kuwa matumizi yako yatakuwa makubwa. Kwa sababu inawezekana pengine mwezi mmoja umesafiri ndio ukatumia unit 10, lakini matumizi yako ya kawaida ni unit 70, 80 ama 100. Kwa hiyo utaingia kwenye kundi hili. Lakini kundi la Z2 hili mara nyingi linawagusa wateja waliounganishwa katika msongo mdogo ama low voltage na msongo wa kati wa umeme ama medium voltage. Mara nyingi ni viwanda vidogo vidogo, na hawa matumizi yao ya mwezi kwa umeme yanakuwa yana range, lakini tayari wanakuwa wameshajipangilia, lakini ndo tofauti wake ni hiyo msongo wa umeme wanaopelekewa, na kuna gharama zao za ziada wanazilipa kama tulivyokuwa tumetaja huku mwanzoni pale nilitaja kuna gharama za mwananchi anapoongeza matumizi kwenye kila kundi. Kwa mfano wa unit 50, yule ambaye anatakiwa kutumia average ya unit 50, yeye anapoongeza zikifika 51 hatolipa unit moja kwa gharama ile ile ya shilingi 84 ya sasa. Badala yake atalipa unit moja kwa shilingi 290. Mwanzoni mteja yule alikuwa akinunua unit moja kwa shilingi 79, lakini akizidisha unit zaidi ya 50 kwa mwezi alikuwa kila unit moja anailipia shilingi 480, 480 kila unit inayozidi. Kwa hiyo kwa kundi hili la viwanda vidogo vidogo, hawa hawana utaratibu huu wa kuzidi unit, lakini wana utaratibu wao mbali wa bei ya mahitaji ya juu ama demand charge ambayo inakuwa ni shilingi 16,000. Sasa unakuta kiwanda kinatumia pengine average ya hii demand charge ya 300 ama 400 ambayo inaenda kuongeza gharama karibu ya milioni 3 milioni 4 kwa mwezi na vitu kama hivyo, itategemea sasa na mahitaji yake. Kwa hiyo utofauti wake uko huko. Unaweza kukuta bei za kundi hili ni kama unaziona ni kwa unit ni ndogo, lakini wana gharama zao za ziada ukilinganisha na hawa wengine ambao bei zao moja kwa moja ni kwenye unit au ukitoka nje ya lile kundi lako lilopangiwa. Na kundi la mwisho la Z3 hili ni la wateja waliounganishwa katika msongo mkubwa wa umeme ama high voltage. Hawa nao wana bei zao kama tulivyozitaja awali, lakini wanalipia ile bei ya mahitaji ya juu ya umeme ama demand charge ya shilingi 16,000, lakini mara nyingi hawa wanatumia mpaka 1,000. Kwa hiyo kwa mwezi wanaweza wakajikuta wanalipa karibu milioni 10 kwenye eneo hilo moja tu, alafu anakuja kulipa tena na kila unit moja anayoitumia mbali, na anakuja kulipa na service charge mbali. Kwa hiyo wateja wa kundi la tatu na kundi la nne wana utaratibu wao mbali, na hata gharama zao kiujumla, hata mkienda kufuatilia kwenye wateja hawa unaweza mkukuta mtu kwa mwezi anatumia labda milioni 20, 30 kwa ajili ya umeme kwa bei, yani akiunganishiwa gharama zote. Sisi tunafahamia tofauti na wale wa kundi la kwanza na kundi la pili.